Jana majira ya saa 12:53 jioni, kikosi cha zimamoto mkoa wa Mara kilipokea wito wa tukio la maokozi katika kata ya Mwigobero kuwa kuna sadikika mtu amezama, na kikosi hicho kilikuja eneo la tukio kwa kushirikiana pamoja na wananchi. Jitihada zikaendelea za kutafuta mtu huyo, lakini sababu hali iliingia usiku tukawa tumeahirisha. Na asubuhi ya leo kikosi kimekuja kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania, kikosi cha Navy, wananchi wa Mwigobero pamoja na wavuvi walioko kando kando ya eneo hili. Jitihada zimefanyika kufanikisha kumtoa majeruhi au mtu huyo, inasadikika tayari amekwisha kufa.
Huku mkuu wa wilaya ya Musoma alikuwa na haya.
Lakini taarifa tulizonazo kwamba alipata msongo wa mawazo. Alipata msongo wa mawazo akawa amechanganyikiwa. Baada ya kuchanganyikiwa, wazazi wake akawa anafanya vurugu, wazazi wake wakampeleka polisi, wakamweka kule kituoni. Alivyokaa kule kituoni akawa anaendelea kufanya vurugu kituoni. Na baada ya kufanya hizo vurugu ikaonekana kwamba amepata tatizo la akili. Kwa hiyo akakabidhiwa mzazi wake ampeleke hospitali. Katika harakati za baba yake kumpeleka hospitali akamkimbia.
Akielezea kuhusiana na kifo hicho, baba mdogo wa kijana huyo amesema wao kama familia wanashangazwa na kijana wao kuchukua.
Kijana wetu alianza matatizo ambaye jina yake ni Pastori mwenye umri wa miaka 38. Alianza matatizo Jumamosi baada ya kutaka kujiua. Basi tukawa tumefaulu kumdhibiti pale nyumbani, tukampeleka kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wake zaidi. Amekaa pale kituo cha polisi mpaka jana Jumatatu, tukiwa tunaenda kumuona kama kawaida, mpaka jana Jumatatu tulipopigiwa simu kituo cha polisi kwamba hali yake si nzuri kiafya. Kwenye saa 12 babake mzazi alifika pale, akaonana na wahusika akiwemo OCS. Baadaye akamwelekeza sehemu ya kwenda. Yule kijana akawa ameruhusiwa kutoka na baba yake kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Alipokuwa anaondoka akachoropoka akakimbia.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza masikitiko yao juu ya kijana huyo kuchukua maamuzi hayo magumu.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu mara nyingi vijana ndo watu ambao tunategemewa sana, na hii imeonyesha ni namna gani watu hawajiamini katika utafutaji. Lakini pia tuwe na ushirikiano sisi kama vijana, mambo yanapokuwa yanatokea, tujaribu kukaa na wenzetu, kuwapa ushauri na kutatua changamoto ambazo sisi kama vijana zinatukumba. Maana sisi vijana ndio tunatatua changamoto zetu, wazee au watoto hawawezi wakatatua changamoto zetu. Lakini hili ni tukio ambalo kiukweli ni tukio la ajabu, tunaweza tukasema hivyo.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.